Malizia na hichi kisa. Wakati wa Nabii Allah Suleiman ilikuwa Izraili akipenda sana kuya kwenye baraza Nabii Allah Suleiman. Nabii Allah Suleiman alikuwa na baraza kama hizi baraza zetu za kahawa yao za sijui nini. Sasa Izraili naye huja pale maskani, lakini watu wote hawamjui, amjuao nani? Ni Nabii Allah Suleimani peke yake. Sasa kuna bwana akamwambia Nabii Allah Suleiman, Jumamosi kuna harusi ya binti yangu usikosekane, tafadhali piga ua, lakini usipange programu yoyote, nitaka uje harusini. Sasa Nabii Allah Suleiman akamwambia inshallah nitakuja. Watu wakaondoka kwenye ile majlisi, akabakia yeye na Izraili. Izraili akamwambia, bwana usende hiyo harusi. Kwa nini? Akamwambia, mimi kwenye dairi yangu ule binti siku ile Jumamosi ndio siku yake ya kufa. Sasa huko kutakuwa hakuna tena harusi, kutakuwa nini? Matanga. Kwa hiyo huna haja ya kwenda hiyo harusi. Basi kukaja maskini siku ile ya Ijumaa, maskini akamlilia yule mwanamke, yule mamake bibi harusi, nina mayatima, hali mbaya. Mama akasikitika, akatoa zile ambazo kwamba walikuwa wamepanga kesho kufanyia kwenye sherehe, akatunda pesa zote akampa yule mama. Yule mama akainua mikono akamwambia, inshallah na Mungu atakupa furaha zaidi ulivyonifurahisha mimi, wala Mungu hatakupa maudhiko. Ilikuwa ni dua imetoka ndani ya moyo. Mwenyezi Mungu akamwambia Izraili, ilikuwa huyo mkabidhi, lakini usimkabidhi tena, simpe maudhiko. Maadamu amenifurahishia mja wangu, na mimi sitompa maudhiko siku ya kesho. Sasa huku Nabii Allah Suleimani ana habari kwamba hakuna harusi, Jumamosi hakwenda, harusi ikatezwa. Nabii Allah Suleimani saa 10 akikuja maskani, yule mwenye harusi akamwambia, ya Nabii Allah, vipi tumeagana nini habari ya harusi? Mbona ukuja umepungua wewe tu, tumekungojea sana. Ah, harusi, poleni bwana, poleni sana. Sasa Nabii Allah Suleimani hamu iko kwenye Izraili kumwambia amgoje Izraili haya amuelezee Izraili, akaya kama kawaida sasa, lakini Izraili ikawa hana tena ule uteshi, ajua leo nitalaumiwa. Akimaliza kama watu wameondoka, akamwambia bwana, tumekuwa ufanyia na dhihaka sasa, wewe umeniambia mimi nisende harusini, wewe ndio kumkabidhi ule roho, hukwenda kokote, mambo gani haya sasa? Mimi nimetoa ahadi. Kisha akamwambia ni kweli, yule binti alikuwa afe siku ile, lakini ndo akamtolea kile kiso. Alikuja maskini akaomba kwa yule mama. Alipokuja yule mama akatukua zile pesa za harusi akampa yule. Mwenyezi Mungu akaniambia mimi, yule amemfariji mja wangu, na mimi sitaki nimpe maudhiko, kwa hiyo muandikie tena, muongezee, mpe ofa sasa miaka kadhaa aolewe na azae. Wewe leo waogopa corona, toa sadaka. Guarantee, toa sadaka. Angalia usimrudishe mtu. Umuonaye huyo afaa hafai, mpe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu atakibadilisha kiwe chafaa. Bora tu usimuone mtu maskani amepungukiwa na 50 ya bangi na wewe ukamwongezea hii basi sadaka. Hapo au kwa Meru kamwambia leo tukua juu yangu. Hiyo si sadaka, huko kuumizana.